Yaani shemeji, hapo ndio ulipokosea. Yaani kwa kitendo cha kuja huku kamwacha mwenzio yupo kule. Yaani sio siri, mimi namtafuta. Alafu unaona mimi kabisa anadhalilika mume wangu. Siwezi kukubali anazunguka na dela kama vile.
Mtoa majini, toa majini, mtoa majini wewe. Aye.
Hi! Yani. Ah, ah, eh, eh. Imekuwaje? Jamani, nimekuwa kama Zuchu. Eh. Bade. Mtu mzima kama mimi nakuweje kama namna kama hii jamani? Eh? Hey.
Shemeji,
Ina maana huyu jamaa anioni au? Mbona anakula peke yake sasa? Yaani hata anikaribishi, anakula mwenyewe. Haiwezekani. Haiwezekani.
Chakula jamani silikuwepo hapa. Sasa jamani, mbona ni mauzauza jamani, haya jamani, mbona sasa ni mauzauza kabisa ya eh?
Mtoa majini wewe.
kiukweli hali niliyokukuta nayo shemeji haikuwa nzuri. Yaani umenichanganya sana. Yaani kukukuta njiani wewe umevaa nguo za kike. Alafu unatembea barabarani tu hata hujali. Sasa sijui labda utueleze nini kilichokukuta mwenzetu.
Jamani, shemeji, hapa duniani kuna mauzauza bwana. Asikwambie mtu. Yaani unaposhangaa wewe na mimi nashangaa hivyo hivyo. Kilichonikuta nini? Paka kulupu dela. Sio mchezo. Hata mke wangu mwenyewe nadhani bado anajiuliza mpaka sasa hivi nini kilichonikuta mimi mmewe mpaka dela shwa.
Yaani mume wangu unapita humo unamopita mimi. Yaani hapo ulipo wenyewe bado sikuamini kama ni wewe yule yule au mtu mwingine au ni kopi ya mume wangu. Kwa sababu ni jambo la ghafla, unatembea barabarani unahanja na kijola na sauti kabisa laini. Kusema kweli nimeumia.
Mm? Mm?
Hivyo hivyo ulivyosikia mume wangu.
Na sauti inameng'enyeka.
Sauti Mimi lakini ninachokiona labda inawezekana itakuwa alikanyaga mdudu labda ule wa mahepe sio wa mashetani, labda ndio akamfanya akaweuka.
Nikaweuka. Ndio.
Msiamini sana katika masuala hayo. Unajua mtu kuamini masuala ya kishirikina ni sawa sana mtu tu mwenye upungufu wa akili. Mimi siamini katika imani hizo. Mimi ninachowashauri labda tu ni kwamba huyu shemeji mpeleke kwa mwanasaikolojia. Tafuta mwanasaikolojia mzuri, kwa sababu ni watu wenye elimu, wanajua saikolojia za watu. Achekiwe saikolojia yake, ajulikane ni kitu gani kinachomtatiza, kwa sababu kama yeye mwenyewe hajui ametoka tokaje na nguo ya kike nyumbani, bila shaka kutakuwa kuna kitu kinamtatiza kwenye saikolojia yake. Sasa kwa sababu wenzetu wale kidogo wana elimu, wamesoma, wanajua kumwangalia mtu na kujua tatizo lake, anaweza akasaidika juu ya hilo.
Hebu sikiza kwanza kwa shemeji. Alichoongea dada yako kina mantiki, kina maana. Labda mimi kweli nimekanyaga mdudu, mambo yakawa wembele wembele, ndio mambo yakawa kama hivyo. Kwa hiyo hebu msikilize dada yako. Umeona eh? Hebu mzingatie. Wajua nyinyi wasomi mnakuwa mna mambo mengi. Sawa? Kwa sababu hata mimi mwenyewe nilifuatilia ile zoezi ilionikuta, hizi dakika 5 za maangamizi, zile zimekuwa 25 sasa. Labda zinaelekea 30. Kwa hiyo alichokisema hapa mwenzangu Ni sahihi.
Leo na furaha sana kwa sababu nimefanikisha ile zoezi lako. Nimefanikiwa kupata namba yule kijana.
Asante sana kakaangu. Yaani ngoja kwanza niandike hii namba. 07. Yaani sijui hata nisemaje. Yaani nafurahi kiasi kikubwa sana. Yaani kwa kweli umejua kunipambania furaha yangu. Yaani ngoja tu nikuhakikishie kakaangu. Endapo huyu kijana atakubali kuwa na mimi na kuahidi 100% nitatulia na nitabadilika kitabia, kwa sababu yeye ndo mwanaume ambaye mimi namuhitaji. Yaani aina ile ile ambayo ipo kwenye moyo wangu. Yaani nitafurahi sana akinikubalia.
Kikweli dadangu, napenda kuiona furaha yako na sipendi kuona kabisa ukiwa una huzuni. Ndio maana ikabidi nijaribu kufanya kila linalowezekana ili kufanikisha.
Yaani nampenda sana huyu kaka. Asante sana kakaangu.
Sawa. Lakini dada, kingine naomba usikosee kuangalia. Jaribu kuwa makini kwamba kama hilo ndo chaguo lako basi liwe sahihi.
Hapana, sijakosea kuangalia. Nilichunguza mara mbili na ndio maana nikaamua kuonyesha hisia zangu kwake.
Nakupenda sana dadangu.
Labda kweli mimi nimekanyaga mambo ya shirikina shirikina, haya mambo ya wadudu. Wewe ya juu ya wewe msomi.
Siku hizi watu wanachanganywa na mambo mengi. Unaweza ukashangaa tu mtu amekopa labda milioni 15, milioni 20 hivi. Na kama ninavyokumbuka dadangu ushawahi kuniambia shemeji yangu ana mkopo kama wa milioni 6 hivi. Sasa inaweza ikawa ni sababu hiyo inayomchanganya akili yake mpaka anatoka ndani amevaa nguo zako na kuzurura mtaani. Hebu fanya namna fulani hapo.
Muone kuropoka kwako mke wangu. Umekisha kuja kuropoka mambo milioni 6 kwa kaka yako. Bwana mashemeji, milioni hizo 3 ndo zimebaki na nadondoka nazo hizo. Na mimi mkopo wangu sijachukua kwa wale kausha damu, sawa? Wale kila masaa mtaani kuja kufuata yao. Mimi mkopo wangu nimesaini, sawa? Nimemweka na shahidi. Kwa hiyo sio tatizo, tatizo labda uniambie na mimi leo ndo nalifikiria sababu na mambo ya wivu wivu. Chuma hiki. Pale ninapokaa mtaani naona wananionea wivu. Hebu mwangalie dada yako. Siwezi kumsifia mbele yako, lakini unamuona huyu dada yako pembeni anamwaga, kushoto anamwaga, katikati anatupa majalo makubwa tu. Kwa hiyo hivyo washemeji, kwamba nachosema tatizo sio mkopo, tatizo mimi nahisi nimerogwa. Mie
Mume wangu.
Hello. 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 Ah. Sasa nini?
Basi ukiongeaga mengine uweke akiba. Unajua mimi ni kakaangu. Sasa unavyonisifia mbele yake unatengeneza nini hapo?
Na namwagika mambo wembe wembe.
Kaka, ni kuhusu masuala ya mikopo uliongelea, mume wangu wala haimsumbui hiyo mikopo kwa sababu ni ya muda mrefu sana. Alafu juzi tu hapa sikukuu ameninunulia nguo za sikukuu sio tatu, ameninunulia 5. Inamaanisha uwezo anao. Hivi ni vinyamkela tu hapo mmeingia hapa katika.
Kwa sababu labda umwambie tu pale nyumbani utakula wali kitoga pale tena nazi. Umeona? Kwa hiyo ni binadamu tu. Mimi nakwambia mimi nimerogwa. Kweli niamini ninachokwambia. Mlamu, mimi nimerogwa.
Basi mimi cha kuongezea mume wangu na kakaangu.
Mimi nina rafiki yangu ambaye masuala ya kishirikina shirikina haya huwaga anayafuatilia sana. Ina maana ukienda kwake ushindwe. Mimi nilichokuwa naomba tumchukue huyu mume wangu tuende naye kwa mganga ili ndiye akapate vikinga kinga, labda inawezekana ugonjwa haujamtoka vizuri. Ukirudi tena labda umkute kashakuwa yuko nganga. Ni wazo tu. Unalionaje hilo?
Jamani, mimi nimewaelewa kwa sababu hiyo ndio imani yenu na mnaamini hivyo, japokuwa mimi kwa elimu yangu na imani yangu siamini juu ya uchawi, siamini juu ya masuala hayo ya kishirikina. Lakini kama nyinyi mmeamini hivyo, dada, kikubwa tu mtafute mtaalamu ambaye kidogo anaaminika. Maana siku hizi kuna wataalamu wa mitandao tandao, mara TikTok, Instagram tu anajipromo ili mradi tu apige hela. Kwa hiyo usitafute hao, tafuta ambaye unamwamini, na kama huyo rafiki yako amekuaminisha, basi hakikisha kwamba yuko sawa huyo mtaalamu.
Utakuwa umenipa namba gani? Kwa hiyo Kadenisi atakuwa amenidanganya au? Sasa kama angekuwa hataki sasa angeniambia tu jamani, hata ndo mambo gani haya? Kadenisi, sasa ndo nini? Mbona umenipa namba ya gari? Mimi napiga simu sijui inapokelewa na nani, nasikia miungurumo tu ya simba, sijui ya chui, yani mpaka nashindwa kuelewa.
Damaina, mbona nimekupa namba ambayo ni sahihi kabisa? Eh? Na nilitaka uandike ujithibitishie mwenyewe.
Hii namba sio sahihi. Yaani mimi mpaka nashindwa kuelewa. Yaani nafsi yangu ilikuwa ina furaha nikaanza kufarijika kabisa, lakini nishaanza kuingia na kinyongo.
Japokuwa mimi kuna rafiki yangu mmoja nilikuwa nasoma naye, yeye alikuwa anasomea udaktari. Sasa hakufanikiwa kumaliza chuo, na kwa kuwa nia yake na dhamira yake ilikuwa ni kusomea udaktari, aliamua kwenda kurithishwa na wazazi wake masuala hayo ya uganga.
Mikoba, yani hapo mikoba.
Mikoba kama unavyosema. Kwa hiyo yule pale mimi naona atakuwa daktari mzuri zaidi kwa sababu ni wale ambao wanarithishwa. Kwa hiyo watakuwa wanafanya kazi kwa uhalali na kwa uhalisia zaidi. Kama itawapendeza, basi mimi niwaelekeze kwa huyo rafiki yangu muweze kwenda awapatie tiba yeye, kwa sababu ni mtu ambaye ana dhamira ya dhati. Amesomea udaktari, udaktari umemshinda, ameamua kurudi kwa upande wa witch doctor. Kwa hiyo kama itawapendeza basi mtanijulisha tu.
Yaani ungeanza toka huko bwa shemeji, ningekutunza hela. Yaani umeanza vibaya, umemaliza vizuri kabisa, safi kabisa. Sasa nilikuwa na discuss kumsikiliza mke wangu, huyo mganga wake naona kweli wao wa Vitamini Music yao, wa mambo ya mitandao mitandao. Mganga mzuri ni huyo. Mimi namtaka huyo msomi aliyekataa udokta kaenda kufuata mambo ya nani ya mikoba mikoba, ndo namtaka huyo ndo mganga. Mke wangu achana na mambo ya mitandao. Hawa wanaadaika hawa.
Hivi mume wangu kweli mzima au ugonjwa bado upo?
Yaani mimi nahisi kabisa kaka nitakuwa simpati na sijui kwa nini yote inakuwa hivi jamani.
Nashindwa kuelewa inawezekanaje juu ya hilo. Lakini nilikuwa na imani kuwa namba aliyonipatia ni sahihi kabisa. Labda nijaribu kufanya tu utaratibu wa kumtafuta tena kwa mara nyingine.
Sikia nikwambie, mimi naomba unisaidie kitu kingine. Mimi najua utakuwa labda umeshindwa kumwambia, labda umeona noma kwa kweli ni mwanaume mwenzio. Naomba mimi nielekeze nyumbani kwao tu, nitaenda mwenyewe sababu mimi ndo mwenye hisia zangu na mimi ndo mwenye shida. Naomba nielekeze mimi niende.
Kikweli mimi kijana waga namuonaga onaga tu. Na mimi nakupenda sana dadangu. Napenda kuona unapata hitaji la moyo wako. Naomba unipatie nafasi nyingine nimfuatilie, na uhakika nitafanikisha na nitakuletea tu namba yake dadangu.
Sawa, wewe nenda, mimi nakutegemea. Lakini ukishindwa, naomba tu niambie ukweli. Mimi nitaingia mitaani mwenyewe, nitaanza kumtafuta. Mimi naamini nitafanikiwa tu.
Usijali dadangu, nitalipambania juu ya hilo.
Jamani. Jamani mimi mzima najielezea tu. Hivyo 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 ndugu yangu, twende. Ndo mke wangu. Jamani.
Basi kaka, sisi tumekuelewa. Ni binafsi mganga wako, tutaanza na huyo kwanza ili tuangalie itakuwaje. Na kingine kakaangu, hiki kijola si hatuwezi kwenda nacho nyumbani. Tunaomba tukiache hapo kutokana hata simu ya kubeba simu.
Jamani, hapana mke wangu. Usijali. Mimi nitakitia hapa. Mimi nitakibeba kwani kuna tatizo gani?
Cha nini bwana?
Basi mimi nitawahifadhia, lakini hakikisha Unatafuta begi au mkoba uje uchukue, maana mimi huku sijaoa bana dadangu, nisije nikakutwa kama unavyojua.
Nani mlamu? Mimi unajua Mzalamu. Yaani mimi Mzalamu, Mzalamu hasa yani. Umeona bwana? Umamani, ubabani na nina wivu. Yaani nimevumilia tu. Sio hivyo. Yaani acha niseme.
Kaka huyu.
Sawa.
Mtoa majini wewe, mtoa majini wewe, mtoa majini wewe, mtoa majini. Kazi yangu mikutoa majini, kazi yangu we. Kazi yangu mikutoa majini, kazi yangu we. Mtoa majini wewe, mtoa majini we, mtoa majini wewe, mtoa majini wewe.